Za mwisho, siku za hatari, kama vile maandiko inasema katika kitabu cha Timotheo wa pili sura yake ya 3 kuanzia 1 mpaka kushuka. Kuchukia mzazi wala kuchukia wazazi, hata kuwatakia kufa. Nimeshangaa kweli, ni siku za mwisho. Wakristo wa kweli wa keshi, siku za mwisho. Wakati uliopita kuko mzungu moja, mama moja aliniambia eti binti yake alifika kumuona, yaani alimtombokea mpaka kumwambia unaweza kufa. Akaniambia, binti yangu aliniambia naweza kufa. Sikupenda kuingia mbya mingi mingi ulimfaa nini wala nini, lakini nikasikia ile maneno inanishangaza. Watoto kuwatakia wazazi kifo. Mwingine niliendaka muona fasi moja, gisi alikuwa anatombokea mama yake, utazania iko natombokea mtoto. Hakuna adabu, hakuna heshima, hakuna kitu. Sasa ya kushangaza, unakiangalia mu majamazi moja, hata Afrika watoto hawaheshimu wazazi wao. Sisemi watoto wadogo, hata wakubwa wenyewe kwa manyumba zao hawaheshimu, wanatakia wazazi wao wala mzazi wao kitu kibaya kikinaweza kikampata. Nikakusema Mungu ni nini? Yenye haiko laana mkoshi, yenye haiko ujinga, upumbavu, haiwezi tuma mtu akwe hivi. Yaani shetani mzima anaikala ndani ya roho za watu. Unakuwa naona mzazi wako kama vile mavi, kama vile kifyagio. Unaweza ukamwambia kila kenye kinatoka mkichwa yako na akili yako. Ndugu yangu, hata mzazi wako awe na madhaifu ya namna gani, hata mzazi wako awe mubaya namna gani, hauna droit ya kummaltraite, hauna droit ya kukua kunamulilisha, kumtoa machozi, sababu unajiletea laana, laana hata kama uone. Unaweza ukajivuna, niko na nguvu, niko na mali, sina haja ya kitu fulani, lakini ujue ya kuwa uko masikini, uko uchi, uko mjinga, uko make, kama vile katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Unaweza waza uko sawa, kumbe hauko sawa. Unaweza uko na akili, kumbe hauna akili. Hata mzazi awe na madhaifu ya namna gani, ni mzazi wako. Mungu aliyetoa amri ya kuwa tuwaheshimu wazazi wetu ili siku zetu zipate kuwa nyingi hapa duniani. Mungu alijua amri ambayo iko na ahadi. Wapendwa, ndugu yangu, wewe ambaye unajikuta katika hali hii, natafuta nikwambie, sio vizuri. Badilika, badilika, usijipe masheria, usijivune, usijione, maana Bwana huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Wazazi wetu wakiwa na kosa, wakiwa na madhaifu, tuwaombee, tuwaonye. Tunaweza tukawaambia. Katika Kibembe wanasema hata mtoto wa kuku anaweza kashauria kuku. Tunaweza tukashauria wazazi wetu, tunaweza tukawaonya wazazi wetu, lakini katika upendo. Hapana kwanza ona mzazi kama vile kifyagio, na wengine hawawezi wakaruhusu hata mzazi afike kulupango yao. Wengine wanaficha watoto wao, wazazi wao wasiwaone. Tuseme sa bukwe, bakubukwe, mamamukwe, bamukwe asione, oh, ni mulozi, ni nini na nini nini na nini. Bali kuchunga hiyo miaka yote, bali kuzala, bali kuzalia Bwana, bakakuchunga ile miaka miezi mtumbu, ukazaliwa, ukakomaa, ukanguna olewa, ukaoa. Kisha leo uko na mficha, unakimbiza batoto yako, unaficha vitu yako, hauwezi hata ukasemesha mzazi wako. Tubu, tubu ndugu yangu, tubu, sababu roho ya Mungu naichukiza, roho ya Mungu naichukiza. Wapendwa, tuprotege wazazi wetu, tuombee wazazi wetu, tuwalinde wazazi wetu, tushughulikie wazazi wetu, na Mungu atafurahi. Siku ya leo ile neno imenijia, ndio mimi nasema niseme hata kwa mistari michache, tujirekebishe. Haiko mzuri mwenye kuna ile tabia aache na afunguliwe katika jina la Yesu. Shetani analeta madanganyo ya mingi, analeta vishawishi vya mingi, kusikia sikia masauti na bongo za mingi, kudanganywa vya mingi, ili batu waingie katika chuki za kijamaa, sababu wanajua jamaa ikiwa na umoja iko na nguvu. Anapenda kugawanya jamaa, na ukishakosea, ukishakuwa na problemi na wazazi wako, yani uko tu mubaya, uko tu mubaya mubaya mubaya, hauwezi kuwa na amani na mwingine. Mwenye anachukia mzazi wake, mwenye iko na problemu ya bazazi, tujue ya kuwa hawezi kuwa na amani na bengine batu, juu mzazi ni damu.
Hawezi kuwa na amani na wengine watu wako kutu mubaya. Tengeneza maisha yako.